Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari Boss Lady, mrembo kutoka South Africa, ambapo bwana hapa akaweza kuposti picha tofauti tofauti ambazo alikuwa nchini Kenya alipokuwa ameitwa na jamaa ambao wanahusika na mambo ya decoration ya ujenzi pia tofauti tofauti kwenye majumba. Kwa hiyo Zari Boss Lady alikuwa ameenda pale kuzindua moja kati ya kazi ambayo walikuwa wameifanya. So mgeni wao rasmi akawa ni Zari Boss Lady. Kwa sasa hivi bwana amerudi South Africa kuendelea na shughuli zake, na soon tutegemee tena ujio wake hapa Tanzania. Sasa bwana Zari Boss Lady kapost hapa picha katika event ambayo iliweza pia kufanyika huko nchini Kenya. Ilikuwa inaitwa ZARI White Party. Ilifanyika pale Ex Millionaires Club huko nchini Kenya. Watu wote walikuwa wamevaa dress nyeupe, wamependeza kweli kweli, wamewaka kweli kweli, japo kuna baadhi zima wavurugaji wa mambo hawepo. Kwa hiyo kuna baadhi walikuwa hawajavaa hizo nguo nyeupe, au sio? Lakini watu walikuwa wamependeza kweli kweli, watu walikuwa wamewaka. Zari Boss Lady alikuwa na mshikaji wake pamoja na huyu jamaa mtu wake wa karibu sana. So ndo alikuwa mle club na nini na kampani yake yote. Sasa amepost hapo picha, alafu anakuja kusema kwamba forever muda, forever mood happiness. Anasema kwamba asante kwa kila mmoja aliyeweza kushiriki katika event yangu pale Ex Millionaires Club. Anasema kwamba kiukweli shughuli yetu ilipendeza kweli kweli. Anasema kwamba I love you back 10 March. Akaweka pale emoji ya love. So nawashukuru hapa mashabiki na watu wote ambao waliweza kuhudhuria katika hiyo party na wakaifanya ikawaka kweli kweli. Kwa sababu kwamba Zari Boss Lady, wewe ni moto nakupenda sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba oh, my therapist knows about you. Zari Boss Lady akaja akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema true. Huyu akaja akasema kwamba Zari, utafika mbinguni umechoka, maana kila siku bwana mpya du. Huyu akaja akasema kwamba pole wewe mwenye mabwana wa zamani, kila siku. Mwache Zari Boss Lady azidi kubadilisha raha maishani. Huyu akaja akasema kwamba last slide. Huyu amependa picha ambayo Zari Boss Lady amemlalia jamaa yake. Kwa sababu kwamba last slide for me jamani. Watu wamependa sana hiyo last slide. Naona hapa last slide, slide number 4, last slide. Boss yourself. Kwa sababu kwamba kiukweli Zari Boss Lady inaonekana ni mtu mwenye furaha sana. Kwa sababu kwamba huyu mtoto mbingu atazisikia tu. Huyu akaja akasema kwamba, anasema kwamba kwani mtoto wako vipi? Kwa sababu kwamba alafu ufike huko upate yeye ndio supervisor huko na wewe ufungiwe nje, sijui utasemaje. Huyu akaja akasema kuwa mpole. Kwa sababu kwamba huyu ana tofauti na kijana wa Zari Boss Lady ambaye ni Pinto. Huyu akaja akasema poa tu, kwani shida iko wapi? Kwa sababu kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema yeah, Zari Boss Lady, we love you Kenya. Huyu akaja akasema kwamba Zari Boss Lady, welcome back Kenya. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sex all the way. Anasema kwamba love your boss African Queen. Last slide nimeipenda. Kwa sababu kwamba the best in editing, the best in editing picture. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nilikuona kwa mara yangu ya kwanza. I say, anasema kwamba oh my god, you are so gorgeous. Zari Boss Lady akaja akaweka emoji za upendo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba oh, huyu mwanamke kiukweli ameshushwa kutoka mbinguni. Zari Boss Lady akaja akamwekea emoji za kushukuru. Unaona bwana, nawajibu watu hapa tofauti tofauti.
Kwa sababu kwamba sijaona hivyo mai, tupia tupia kwamba sijakuzoea hivyo mai, tupia tupia mama. Kwa sababu kwamba last slide jamani, mahaba yako mahaba yako huku jamani. Kwa sababu kwamba du, ila wewe ZARINA Hassan ni mzuri kwelikweli. Huyu akaja akasema awewe my favorite white salt, you shame. Kwa sababu kwamba I love you so much Zari Boss Lady. Oh my God. Mikono yangu imeshushwa chini, you are the best. Kwa sababu kwamba Madam the Boss, I love you, last slide is for me. Kwa sababu kwamba oh, raha jipe mwenyewe Zari Boss Lady, usitegemee kupewa na watu wengine. ZARI anasema bwana, afanya yote, weka mipango yako yote, kila kitu kiseti vile utakavyo, lakini kaa ukijua katikati katika yote kuna maisha. Lazima bwana uishi vizuri, lazima ule vizuri, uvae vizuri, uonekane smart, uishi vizuri, ujipe raha mwenyewe. Ndio maana kuna mwanamke hivi ameenda viral anasema, wanaume jamani, jikumbukeni kwa sababu mnaonekana mko busy sana kujali watu wengine mpaka wenyewe mnajisahau. So jikumbukeni jamani, nunua viatu hata kila mwisho wa mwezi, nunua nguo, nunua shati, nunua suruali, jikumbuke. Pata chakula kitamu hata sehemu ambayo imetulia na nini. Sio unawajali tu watu wengine wakati wewe mwenyewe hujijali. Yawa mwingine akaja akasema kwamba wow, Zari Boss Lady, I love you so much. Kwa sababu kwamba enyewe siku hizi ni kuoga faster faster na kurudi soko. Haya bwana, kwamba enyewe siku hizi ni kuoga faster faster na kurudi soko. Sasa kwamba Zarina Hassan is fine. Kwa sababu kwamba it's a waste for me. Mwingine akaja akasema kwamba my favorite lady Zari Boss Lady, I love you. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba last slide is for me. Kwa sababu kwamba I really love you so much. Mwingine akaja akasema Zarina Hassan, I love you mama. Kwa sababu kwamba huyu jamaa amepata bahati sana ya kuwa na demu mkali kama wewe. Kwa sababu kwamba last slide is mine. Weka comment yako hapo chini na sitopita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.